Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam kwa siku ya pili mfululizo imesababisha maafa na kuleta athari mbalimbali kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na viunga vyake, ikiwemo kutokea kwa vifo. Kurasa imejionea baadhi ya makazi ya watu na sehemu za biashara katika maeneo ya Kinondoni, Mkwajuni, Tandale pamoja na Sinza Afrika Sana zikiwa zimezingirwa na maji na baadhi ya shughuli zikisimama, huku wakazi wakihangaikia kutoa maji kwenye majumba yao. Hali hiyo ilimfanya mbunge wa jimbo la Kinondoni Mheshimiwa Iddi Azzan kutembelea maeneo ya Tandale kuangalia athari zilizotokea na kuangalia namna ya kufanya msaada kwa waliokosa makazi kwa sasa pamoja na vifo vilivyotokea katika maeneo yao.
Mvua imekuwa ni kubwa na athari ni kubwa. Takriban maeneo mengi kwenye jimbo la Kinondoni yameathirika. Ni kama hivi mnavyoona, huu ni mto Ng'ombe. Huu ni mto ambao tangu jana umefurika. Jana maji yalikuwa yanapita juu ya daraja. Na kwa bahati mbaya sana jana mama mmoja tulimpoteza hapa, alijaribu kuvuka akachukuliwa na maji. Amepoteza maisha. Kwa hiyo hali si shwari, lakini kubwa ambalo nimelifanya kutembelea ni katika kujionea ili tuone ni hatua gani tunaweza tukachukua kuhakikisha kwamba tatizo tunaliondoa. Yapo maeneo ambayo tayari kuna watu wamekosa maeneo ya kuishi, tumetafuta baadhi ya sehemu kuwahifadhi. Kwa hiyo tunaendelea kupambana kwa ajili ya kuwatafutia angalau chakula na kuangalia ni maeneo gani tutaendelea kuwahifadhi.
Katika ziara ya mbunge Iddi Azzan alilazimika kujibu maswali ya wakazi kuhusu mikakati ya kuwawezesha wakazi wa maeneo hayo kuondokana na matukio na mafuriko yanayojirudia rudia.
Hii tunaathirika kwa sababu kutokana na maji haya yanatoka kule nani, yanatoka Kiboko Baa ndio yanatuumiza. Lakini miaka yote tulivyohamia hapa yalikuwa safi tu, yalikuwa hayatusumbui.
Sasa hicho ninachokisema kutoa hapa kupeleka ng'ombe mto Ng'ombe ni kwamba ule huku kuko chini, kule kuko juu. Kwa hiyo ukiyatoa maji hapa kuyapeleka kule inakuwa ni vigumu sana kuyaingiza, labda ushushe ule mfereji uje chini. Hatari yake sasa mto Ng'ombe ukifurika, badala kupokea maji na wenyewe utatoa maji kurudisha huku tena.
Tuendelee na Kurasa. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira Mheshimiwa Binilith Mahenge amesema kuwa serikali itahakikisha kuwa inakaa na nchi Jumuiya ya Afrika Mashariki kujadiliana namna ya kuwa na sauti moja ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Mahenge amesema hayo leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kufungua mkutano wa wadau wa majadiliano kuhusu namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa nchi Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Na yako maeneo ambayo tunaingiliana. Ukiangalia kama Ziwa Victoria linachukua karibu nchi tatu. Kuna Kenya, Uganda, Tanzania. Kwa hiyo kinachofanywa Tanzania kwa ajili ya kulinda mazingira lazima kifanywe na upande wao wa pili ili kuliokoa Ziwa Victoria liendelee kuwepo. Kwa mfano yale magugu ambayo yapo kwenye Ziwa Victoria. Kama tutakuwa na juhudi tu upande mmoja, upande mwingine hamna, inakuwa ni sifuri. Kwa hiyo ni mikakati ya pamoja ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na kuhifadhi vyanzo vya maji. Kila nchi itakuwa na mikakati mingine ambayo inalenga kuhusu wao kama wao kulingana na hali halisi ya kilichotokea kwenye nchi yao.
Akijibu swali kuhusu mafuriko yanayoendelea sasa kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Mahenge amesema kuwa tafiti za kutosha zinatakiwa ili kupata suluhu ya kudumu kwa wakazi wanaosumbuliwa na mafuriko.
Tufanye utafiti tujue Dar es Salaam mafuriko ni kwa namna gani yanatokea, yanaathiri vipi, ili tukishafanya zile study vizuri, au Morogoro kwa mfano, tuangalie hata kupitia satellite juu inaponyesha mvua maeneo yapi huwa yanafurika, na tunaweza tukafanya nini tukadiverge zile mvua, yale mafuriko yasiende kwenye maeneo ya wananchi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.